Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Nachukua nafasi mara tena tusalimiane salamu za jioni. Hii ni baada ya mmekuwa na shughuli za mchana, na tusome neno la Mungu. Ni kwa maana nimewaambia mara si moja ya kwamba ni kwa maana tuna hiyo nafasi, tuna nafasi ya kusikia neno la Bwana. Ni kwa maana neno la Bwana kwetu linaleta matumaini kwa yule anayeamini. Neno la Bwana linaleta mwanzo mpya kwa yule anayeamini. Na hivyo basi, jioni ya leo taka tusome andiko la Bwana, ni kwa maana tunayo nafasi mbele za Mungu jioni ya leo. Na hivyo basi, ni kwa maana najua kwamba mnaelewa siku ya leo, mnaelewa kiini cha wakati huu. Basi nitasoma andiko la Bwana kama ilivyo, na tuweze kujua mpango wa Mungu katika mioyo yetu. Ni kwa maana Bwana na Mungu wetu siku zote ana mpango, siku zote anatuwazia mema, siku zote anatufikiria. Na hivyo basi tunayo nafasi mbele za Mungu jioni ya leo kusikia ni jambo gani ambalo Mungu ananena nasi jioni ya leo. Na basi mbele zenu nimesimama nikiwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, nimekuja kuwaeleza imani niliyo nayo katika Kristo. Jambo la pili, nimekuja kutetea imani langu katika Kristo, na jambo la tatu, nimekuja kuwakaribisha katika imani niliyo nayo katika Kristo. Mambo haya matatu mara kwa mara nimeyataja ya kwamba nimekuja kuwaeleza imani niliyo nayo katika Kristo, na jambo la pili, nimekuja ili ya kwamba nitetee imani niliyo nayo katika Kristo, na jambo la tatu niwaalike ama ni wape hiyo nafasi tuweze kutembea katika imani hiyo niliyo nao katika Kristo. Bwana Yesu na apewe sifa. Ni kwa maana mnajua ulimwengu huu baada ya Mungu kuwaumba Adamu na Hawa na kuwaweka katika Edeni, neno la Bwana ni wazi jioni ya leo ya kwamba wao hawakutii neno la Bwana, hawakutii sauti la Bwana, hawakutii agizo la Mungu. Na hivyo basi tunajua kwamba katika Mwanzo 3 kuna maneno Mungu aliyoyanena. Hii ni baada ya kuwa Adamu na Hawa hawajasikia sauti ya Mungu, ya kwamba Mungu alinena maneno ya laana katika mioyo yao. Na hivyo basi tunaona ya kwamba Adamu, Mungu akasema ya kwamba ni kwa maana umesikia sauti ya mke na mkala tunda ambalo niliwakataza, hivyo basi kuanzia leo hii wewe utakula kwa jasho. Na Mungu akatamka kwa mwanamke ya kwamba ni kwa maana umesikia sauti ya nyoka, kuanzia leo hii nitaongeza uchungu. Na Mungu akatamka kwa yule nyoka ambaye ilikuwa ni mfano wa shetani ya kwamba ni kwa maana umewadanganya hawa, kuanzia leo hii wewe utatabaa na utakula mafumbi siku zako zote. Ni maneno ya Mungu akitamka laana katika sehemu tatu. Mungu alitamka laana kwa mwanamke, Mungu akatamka laana kwa mwanaume, Mungu akatamka laana kwa nyoka. Na siku ya leo dhambi hiyo ingalipo katika ulimwengu huu, dhambi hiyo ingali inafanya kazi katika maisha haya. Ndio unaona wanaume mnafanya kazi ili chakula kiwepo, ili riziki ipatikane. Na ndio unaona akina dada siku ya leo hali yao ya kupata mtoto kuna ule uchungu, na ndio unaona ya kwamba siku ya leo ni kwa maana yule nyoka aliwadanganya naye akawa adui, Na maisha yao yote. Jioni ya leo nazungumzia hali ya upendo wa Mungu wa ajabu. Upendo wa Mungu wa ajabu haukufichika kwetu, ni kwa maana kazi ya kumtafuta aliyepotea ilikuwa ni kazi ya Mungu. Ni kwa maana baada ya kugeuka, baada ya kukosa kutii sauti ya Mungu, Mungu alitamka laana katika maisha yao. Lakini siku ya leo kuna njia, siku ya leo kuna matumaini, siku ya leo kuna mwanzo. Ni kwa maana Yesu Kristo yupo. Jioni ya kwamba kuna uzima wa milele, ni kwa maana tuna Yesu Kristo siku ya leo. Jioni ya kwamba kuna kuondolewa aibu, ni kwa maana Yesu Kristo yupo jioni ya leo. Jioni ya kwamba kuna uzima wa milele, ni kwa maana tuna Yesu wakati huu kwa njia ya imani siku ya leo. Jioni ya kwamba kuna tumaini la milele siku ya leo, ni kwa maana Mungu yupo. Jioni ya kwamba kuna kuzima wa milele. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Ni kwa maana tuna Yesu kwa njia ya imani, kuna tumaini katika maisha haya, kuna kuendelea katika maisha haya. Ni kwa maana baada ya mwanamke, baada ya mwanaume, baada ya yule nyoka, wakati waliposhiriki katika dhambi, Mungu alitamka laana katika maisha haya. Lakini Mungu wetu hakutuachilia. Mungu wetu alitafuta njia ya kuweza kukurejesha, ya kuweza kunirejesha katika upendo, katika ushirika uliofujika wakati Adamu na Hawa walipokosa kulitii sauti ya Mungu. Na siku ya leo nazungumzia hali ile ya kwamba Mungu wetu angalipo, nguvu za Mungu zingalipo siku ya leo, na ni kwa njia ya imani. Ni kwa maana neno la Bwana asema ya kwamba kupitia kwa mtu mmoja kifo kiliingia katika ulimwengu huu, kupitia kwa mtu mmoja kifo kiliingia katika maisha haya, na kupitia kwa mwingine mmoja kuna uzima wa milele. Ni kwa maana dhambi imepitia kwa mwanadamu mmoja, siku ya leo uzima unapatikana kwa mwanadamu mwingine, naye Yesu Kristo. Siku ya leo katika Warumi 5:8 neno la Bwana ni wazi ya kwamba Yesu Kristo alichukua hiyo nafasi. Yesu Kristo alianikwa msalabani ni kwa ajili ya maovu yetu, na ndiyo maana naleta neno hili ya kwamba kuna tumaini, ya kwamba kuna kuendelea, ya kwamba kuna mwanzo mpya, ya kwamba kuna nguvu na kuna uzima katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana hakuna jina lingine ambalo Mungu amewapa wanadamu, ni jina la Yesu Kristo, ya kwamba katika jina hili kuna matumaini, katika jina hili kuna uzima wa milele, katika jina hili kuna tumaini, katika jina hili kuna furaha ya milele. Ni kwa maana Yesu Kristo aliinuliwa ili aweze kuchukua dhambi, achukue aibu zote, achukue mauti. Ni kwa maana ni kwa mtu mmoja uzima uliingia katika ulimwengu huu, ni kupitia kwa mtu mmoja dhambi iliingia katika ulimwengu huu, na hivyo basi kupitia kwa mwingine mmoja, kwa kutii kwake, kwa kunyenyekea hadi kifo, siku ya leo kuna uzima wa milele, naye ni Yesu Kristo ambaye anawahubiria jioni ya leo. Ni kwa maana ni katika jina hili kuna tumaini, ni katika jina hili kuna mwanzo, katika jina hili kuna uzima wa milele. Ni kwa maana Yesu Kristo kwa kinywa chake katika Yohana 14:6 neno la Bwana ni wazi ya kwamba yeye ndiyo njia, ukweli na uzima. Yesu Kristo angalipo siku ya leo, na nguvu zitendao kazi katika mioyo yetu zingalipo siku ya leo, na ndiyo maana neno la Bwana limefika kwetu jioni ya leo ya kwamba uanze maisha mapya ndani ya Yesu, uanze kutembea na njia zimpendezao Mungu, tembea katika njia zimchao Mungu. Ni kwa maana Yesu Kristo kwa nguvu zake na kwa mamlaka yake siku ya leo kuna tumaini. Ni kwa maana dhambi ileta kifo na kifo kikawa adui katika maisha ya mwanadamu, lakini Yesu Kristo kama ilivyo katika neno lake ni kwamba yeye alikufa na akafufuka kama ilivyo katika neno la Bwana. Jioni ya leo kuna matumaini, jioni ya leo kuna nguvu, jioni ya leo kuna uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana kwa nguvu za Yesu, kwa tumaini katika jina hilo kuna uzima wa milele. Ni kwa maana ni nguvu za Mungu, ni mamlaka ya Mungu, ni juhudi za Mungu. Ni kwa maana Yesu Kristo ni elimu ya Mungu, na elimu ya Mungu inaonekana ni njia ya upuzi, lakini Mungu wetu kwa njia zake ametupa tumaini kupitia kwa jina la Yesu.
Mungu wetu kwa njia zake tuna mamlaka na uwezo na uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Na jina hilo ndilo linalohubiria jioni ya leo ya kwamba unastahili kuchukua hiyo nafasi. Ni kwa maana Yesu Kristo alikuja kutafuta kilichopotea. Ni kwa maana tulipotea katika hali ya dhambi, tulipotea katika hali ya anasa, tulipotea katika hali tumekosa matumaini, lakini Yesu Kristo alichukua hiyo nafasi, amechukua mamlaka. Siku ya leo hakuna jambo la kukutia shaka, hakuna jambo ya kuogopa, ni kwa maana Yesu Kristo ana mamlaka, na katika jina lake kuna nguvu na uwezo. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Ni kupitia kwa jina la Yesu, ni kupitia kwa jina la Yesu kuna mamlaka, ni katika jina hili kuna uwezo, ni katika jina hili kuna tumaini, ni katika jina hili kuna wokovu, ni katika jina hili kuna msamaha wa dhambi. Ni kwa maana Yesu Kristo anayeweza jioni ya leo, ni kwa njia ya kuamini tu, ni kwa maana andiko ni wazi ya kwamba hakuna mwingine awezaye kuwaokoa, hakuna mwingine kunaye tumaini kwake, ni Yesu Kristo siku ya leo. Na ndiyo jina ambalo nawahubiria jioni ya leo ya kwamba mwaminini Mungu, aminini neno hili, ni kwa maana neno hili ni kweli, neno hili ni hakika, na neno hili ni thabiti siku ya leo, na ni kwa njia ya kuamini tu ya kwamba utakuwa mwenye haki mbele za Bwana. Ni kwa maana tunahesabiwa haki mbele za Bwana kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Tunahesabiwa haki mbele za Mungu kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana Yesu alichukua nafasi. Ulikuwa mtu wa kuangamia, ulikuwa mtu wa kupotea, ulikuwa mtu ambaye hakukuwa na matumaini, lakini siku ya leo kwa Yesu Kristo kuna matumaini. Kwa siku ya leo mbele za Mungu wetu kuna njia imefunguliwa, mbele za Bwana wetu kuna njia na kuna nafasi. Chukua hatua la imani jioni ya leo, ni kwa maana Yesu Kristo yupo na anataka kutenda kazi, yu tayari kukuokoa, yu tayari kukupa tumaini, yu tayari upate msamaha wa dhambi. Ni kwa maana ni yeye tu jioni ya leo aliye na mamlaka ya kuweza kukuondoa katika hali ulionayo jioni ya leo. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Kuna matumaini. Tulikuwa watu ambao walikuwa mbali, tumepatanishwa kupitia kwa Yesu Kristo. Ni kwa maana tuliishi watu wasio na matumaini, tulikaa mbali na Mungu. Ni kwa maana dhambi iliingia katika mioyo yetu. Ni kwa maana kupitia kwa mtu mmoja kifo na aibu na dhambi ziliingia katika ulimwengu huu, na kupitia kwa mwingine mmoja na kwa kutii kwa mwingine mmoja ambaye ni mwanadamu Yesu Kristo. Siku ya leo kuna uzima, siku ya leo kuna kupatanishwa, siku ya leo kuna kurejeshwa, siku ya leo kuna tumaini, siku ya leo kuna msamaha wa dhambi, siku ya leo kuna wokovu. Ni kwa maana Yesu Kristo yupo na ana nguvu na anakungoja ya kwamba aweze kukuokoa jioni ya leo na kutembea katika njia zipendezao, njia ambazo zipasao Injili, njia ambazo zinapendeza Mungu, na ni kwa njia ya kuanza kutembea maisha mapya, kutembea na Yesu Kristo. Ni kwa maana yote aliyo katika Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamekwisha kupita. Lakini siku ya leo utakapomwamini Mungu, utakapomkubali Kristo kuwa Bwana wa maisha yako, nakwambia kwamba utakuwa kiumbe kipya, utazaliwa na Mungu kupitia kwa njia ya imani. Ni kwa maana wokovu na msamaha wa dhambi Mungu wetu ameshughulika siku ya leo. Ni kwa njia ya imani ya kwamba mpe Mungu nafasi, uwe mtu ambaye anatembea katika njia zimpendezao Mungu, uwe mtu ambaye anatembea katika agizo la Bwana. Ni kwa maana jioni ya leo ndivyo Mungu anavyonena nasi ya kwamba njia imekwisha kufunguliwa, njia ya kupatanishwa imefunguliwa na Mungu wetu, na ni kwa njia ya Yesu Kristo. Ni kwa maana Yesu Kristo ni njia, Yesu Kristo ni ukweli, na Yesu Kristo ni uzima. Mtumainie yeye siku ya leo, na kwambia kwamba wewe utakuwa mtu mwenye ujasiri, utakuwa mtu mwenye nguvu, utakuwa mwenye matumaini. Ni kwa maana wengi wamekosa matumaini katika ulimwengu huu, lakini Yesu Kristo anaitana, Yesu Kristo anatuita, chagueni kutenda yaliyo mema, chagueni kutembea katika njia zimpasao Mungu.
Ni kwa maana hilo ndilo agizo la Bwana jioni ya leo. Chagueni kutenda yaliyo mema, chagueni kutembea katika njia zipendezao Bwana. Ni kwa maana kuna agizo, ni kwa maana kuna nehema, ni kwa